Achana na hayo, viongozi na wazee wa jamii kaunti ya Isiolo wamepaza hisia mseto kuhusiana na zoezi la operesheni ambalo ilitangazwa na waziri wa usalama wa ndani Profesa Kithure Kindiki katika sehemu hiyo. Tofauti iliyopo, mtazamaji, ni kuwa viongozi kutoka jamii zilizoathiriwa na tatizo la wizi wa mifugo wanataka operesheni hiyo ianze haraka, huku viongozi ambao wanaolengwa na operesheni hiyo katika maeneo yao wakitaka operesheni izuiwe kiasi hadi watakapokutana na jamii zao ili kuipeana mifugo ambayo imeibwa. Wakizungumza jana jioni sehemu ya mlango wa Diaburata, katibu katika baraza la jamii ya Wasomali Idle Hassan ametoa wito wa kuanzishwa kwa operesheni hiyo, akiwalaumu wanaotaka operesheni hiyo izuiwe kuwa hawana uwazi na kwamba wanataka kucheleweshwa tu. Hata hivyo, gavana wa Isiolo Abdi Guyo alikuja na wazo.
Ndio wameungana wakuje waibe.
Tunataka operation iende kwa mtu ambaye amefanya makosa, kwa sababu zamani waizi wametumia hiyo nafasi, wakati pengine operation inakuja, wale watu wanapigwa ni wale ambaye hawana hatia, na sisi tumesema hiyo hatuwezi kukubali.
Watu wamelia sana, watu wamekufa, wamepoteza mali. Miaka hii ambayo Mungu ametupea sasa, tunataka kuhakikisha hiyo shida ya kusumbuana, kuibiana, kuuana iishe.
Hatuwezi sema operation iwekwe juu yao, lakini lazima warudishe ile ngamia wameiba, lazima warudishe ile mbuzi wameiba, kila kitu wameiba lazima warudishe.
The operation is on. Yeah, we need to start. Na si operation ati ya siku 2, ati miezi 3, ati mwaka moja, ni operation ya milele.